Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber. Hope uko poa kabisa na mimi pia niko vizuri. Nikushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Mimi hapa ni Mary Joseph na leo siku nyingine pia nimekuja na story kuhusiana na mwanamitindo wetu, mrembo wetu Madam Hero, Mama Fantasy au Mama Dylan. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto. Najua wengi huenda mmechoka kusikia habari za huyu mtu na wengine huenda wanapenda kuzidi kuzisikia. 'Cause katika maisha bana kuna watu watakao kupenda na wengine watakao kuchukia. Na najua wengi mnataka kufahamu kwamba Hamisa leo ameibuka na jipya gani hasa. Basi bana, Hamisa kaanza kumuonyesha jeuri ya pesa mzazi mwenzake Naseeb Abdul Diamond Platnumz. So ukitaka kufahamu kaonyesha onyesha vipi hiyo jeuri ya pesa, basi kaa nami mwanzo mwisho nipate kukujuza. Na kuna tetesi fulani hivi zilikuwa zikivuma mno kipindi cha nyuma hapo kwamba Hamisa Mobetto kapewa nyumba na mzazi mwenzie Diamond Platnumz. Aha, zaidi ni baada ya ile comment ya Diamond Platnumz kwenye picha ya mtoto wake Dylan na kusema kuwa "I hope you like the house, daddy." Post ile bana ilishangaza wengi sana na wengi wakawa wanajiuliza kwamba mambo haya yamekuwaje yani. Wengine wakasema Diamond na Hamisa bado wanatoka, I mean, ndo maana Diamond amempangishia nyumba Hamisa. Wengine wakasema alimpangia kwa sababu ya mtoto wake aliyezaa naye, lakini kuna baadhi ya fununu alisema Diamond alikuwa akienda kwa Hamisa kila siku usiku kipindi hiko kibiti ambacho Hamisa amepangishiwa hiyo nyumba bana. Ni big house yani, ni nyumba kubwa ya maana, ghorofa fulani hivi, na ndio maana watu wengi povu likawa linawatoka sana. Sasa bana, Mama Mobetto kwenye interview zake alikana kwamba Hamisa hajanunuliwa nyumba na Diamond, bali aliyenunuliwa nyumba ni Dylan ambaye ni mtoto wake na mtoto wa Diamond, I mean, na mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na vile vile ni mjukuu wake. Hapo ni mama Hamisa alikuwa anaongea. So kwa upande wake mama Hamisa alishukuru sana Dylan kuja kwenye maisha yao, cause bila yeye maybe wasingeweza kuishi kwenye mjengo huo mzuri wa kifahari, na hata Hamisa pia alishawahi kuisnap hiyo nyumba. Sasa bana, issue ni kwamba hiyo nyumba tayari ishaanza kuzua gumzo kwenye masuala ya kodi. Sasa hapa bana ndipo story inapoanza kuhusiana na Hamisa kuonyesha jeuri ya pesa kwa Diamond. Kuna ipo hivi, hiyo jeuri ya pesa imeonyeshwa onyeshwa vipi? Iko hivi, baada ya wiki za karibuni kuwa na maneno yakisema Diamond amekataa kulipa kodi nyingine kwenye nyumba anayoishi Mobetto, mwanae na mama Mobetto, Hamisa anadaiwa kulipa mwenyewe milioni 12 cash kodi ya mwaka mzima, ambapo kila mwezi kodi ni milioni 1 katika nyumba hiyo inayotajwa kuwa maeneo ya Kunduchi Beach. Awali baadhi ya watu mitandaoni walionekana kumsema Mobetto kuwa hataweza kulipa hiyo kodi, ila sasa ni kama kawaumbua waliomuona kuwa hataweza kulipa hiyo kodi. Kwa mujibu wa GPL, Diamond ndiye aliyelipia nyumba hiyo awali miezi 6 ya mwanzo, ambapo kodi imetajwa kuisha Disemba mwaka jana, kisha akayeyusha kulipa tena taarifa kwa jinsi taarifa zilivyodai. Mobetto alipoulizwa na waandishi, na mwandishi alimsikiliza kisha akacheka na kisha akakata simu. Mama Mobetto ambaye juzi kati alimwaga mapesa kwenye show ya Masauti ya kina Christian Bella, alipoulizwa mwanaye kuweza kulipa mwenyewe kodi kubwa kiasi hiko, aliomba Hamisa apumzishwe kwanza na media, huku akisema hiyo ni trail, yani mchezo kamili unafuata. Akasisitiza mengi makubwa zaidi yanafuata. So kutokana na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Hamisa kaamua kulipa kodi kutokana na kuepusha ile maneno maneno kwamba Diamond hajalipa kodi, alilipa ile ya miezi 6 tu kuanzia mwezi wa 6 ule mpaka wa 12 imeisha. Sasa ikawa baba aliyenunua mjengo akawa hajalipa kwa Hamisa akaamua kuingia mfukoni mwake akaamua kutoa. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa mtu wangu. Ila jamani, kila siku huwa tunaambiwa usidharau mtu usiyemjua. Haya, ona sasa watu wamemdharau dada wa watu kwamba hataweza kulipa kodi kwa pesa yake ni nyingi. Lakini sasa bana Hamisa kaamua kuwajibu kwa matendo na sio maneno, kalipa pesa yote. Ila ni pesa nyingi jamani, milioni 12 sio mchezo. Ikiwa Diamond mwenyewe alilipa tu ya miezi 6, ila mama lao kaweza kulipa ya mwaka mzima, yani hata kimaneno. Hii ndio raha ya kutokuwa tegemezi kwa mtu, yani mwenzio akizingua na akizingua we maisha yanaenda. Sio mwenzangu na mimi hapa baba watoto wa Kigoma kulipa pango au Kigoma kutoa pesa ya chakula, basi una hadi basi. Yani mwanamke unatakiwa kuchakarika jamani, si kujibweteka tu eti kisa baba yake yupo. Kuna siku Huyo baba naye uchumi wake utazorota na hawezi kuishi milele duniani. Unajua, hivyo unatakiwa na wewe uwe na chochote kitu ili uweze kusurvive, yani ili uweze kuishi vizuri na mtoto wako na maisha yaendelee. Na kuna wale wanaume wanaokataza wanawake wao kufanya kazi, yani wasijishughulishe na kazi yoyote ile. Jamani, jamani, hiyo sio tabia nzuri. Mruhusu mtu wako afanye kazi, hata kama utakuwa na uwezo wa kumhudumia kwa kila kitu, mwache ajizoeshe na yeye kutafuta kwa faida ya wote. Ipo siku utakosa na wewe. Na mwanamke ulimkataza kufanya kazi, je, unahisi mtaishije sasa au mtaendeleaje na maisha? Kuna mengi ya kujifunza kwa hili kupitia kwa Hamisa, lakini vile vile kuna mengi ya kujifunza kupitia kwa Zari. Kwa hao wote wamezaa na star mkubwa hapa TZ, na ana pesa chafu. Yani wote wamezaa na Diamond Platnumz. Lakini ndo kama hivyo, sometimes huwa ana delay kutunza familia. Wanawake wanaamua kuingia mifukoni na kufanya yao, kozi wanazo na hawamtegemei mtu. Na sio kuwa wamekaa tu pesa ndo zikaja, no, wanachakarika, wanajituma, wanafanya kazi. Sembuse wewe ambaye umezaa tu na mtu wa kawaida hana kipato kihivyo, alafu na wewe umekaa tu eti unasubiri mume alete, bwana alete. Ah, jamani, sio maisha hayo. Ikumbuka kuwa Hamisa Mobetto ni mjasiriamali, ni mwanamuziki wa Bongo Flava yani. Na mpaka sasa tayari ana nyimbo mbili, huo wa Madam Hero unaoelezea maisha kwa ujumla na kukabiliana na changamoto zote, no matter uko na situation gani wakati huo, ndio maana akauita Madam Hero. Ni video nzuri sana, wimbo mzuri sana, endapo ukiamua kukaa na kusikiliza kwa makini, kuna kitu ambacho amekimaanisha na ndicho anachokifanya kwenye maisha yake ya kila siku hadi hivi sasa. Lakini pia na wimbo wa Tunaendana, huu unahusu mapenzi zaidi. Vile vile Hamisa ni CEO wa Mobeto Style, yaani ni mshonaji wa nguo nzuri tu na ni designer pia, na bado mambo yani na bado anaendelea kuchakalika pia, bado hajaridhika na maisha ambayo yuko nayo, yani ambayo maisha ambayo yuko nayo sasa, anahitaji awe juu zaidi, ndio maana anazidi kuchakarika, na hivyo ndivyo inavyotakiwa tuwe jamani. Sometimes sio tunaiga kwa watu, unajua ni mastaa lakini wanataka, yani hawajaridhika na hapo walipo, though pesa wanazo. Lakini pia juzi kati hapa kwenye Instagram page yake Hamisa aliposti video fulani hivi akiwa anacheza taarabu kwa akiimba, yani unajua all we know taarabu ni mziki mzuri wa aina yake, lakini ujumbe wake huwa una mafumbo fulani fulani. So Hamisa alichukua hiyo video akaimba wimbo fulani hivi, wimbo ulinidharau ukaniona si wa maana kwa uwezo wako, yani na maneno fulani fulani hivi, unajua nimempata Mungu anana. Oh my God, sijui kuimba, lakini huo ndo wimbo ambao aliuimba Hamisa Mobetto, akajichukua video then akaipost Instagram. Sasa hatujui ni nani ambaye alimpa hayo maneno kwamba alimdharau akamwona sio maana kutokana na uwezo wake. Sasa sijui alimpa nani hivyo vijembe au ni vipi, ila ndio huo ndo wimbo alioimba. Lakini vile vile Hamisa alionekana akiimba wimbo na kuandika maneno fulani hivi chini ya hiyo post ya wimbo, akaandika kwamba maisha ndo haya, na kwenye hashtag akaandika na taarabu ndio hizi, akamaliza na hashtag nyingine ya Mobeto Style. So sasa bana, hatujui hilo fumbo alipewa nani kwa kweli, ila wewe kama wafahamu basi utatuambia hapo chini kwenye comment. So mambo ndivyo yalivyokuwa mdau wangu, na cha kufanya wewe ni kudondosha tu hapo comment yako kuhusiana na hii habari ya Hamisa kuonyesha jeuri ya pesa kwa Diamond kwa kujilipia mwenyewe kodi ya nyumba, yani ya mwaka mzima milioni 12, kitu kama hiko, yani kwa jinsi inavyosemekana. So utatoa maoni yako hapo na like pia usisahau kuiachia hapo. Mimi ni Mary Joseph kama nilivyojitambulisha hapo awali. Kwa habari nyingine zaidi basi usisahau kuwa karibu na sisi kila muda, lakini vile vile kama hauja subscribe, huu ni wakati wako sasa wa kufanya hiko kitu na kutani on notification bell ili kila habari uwe wa kwanza wewe kuipata na kuisikiliza kwa makini zaidi. Nikutakie wakati mwema.